Wakulima kutoka maeneo ya mlima Longonot na Hellsgate huko Naivasha wametoa makataa ya majuma 2 kwa shirika la huduma kwa wanyamapori kutatua uvamizi wa wanyamapori kwa mashamba yao na kuharibu mimea. Wakazi hao wanailaumu KWS kwa kukosa kuchukua hatua za kuwazuia wanyamapori kuingia nyumbani kwao, wakilalamika kuwa shughuli zao za kila siku zinatatizika. Wanalalamikia kuvamiwa na wanyamapori hao wakiwemo chui na fisi ambao wamesababisha hasara kwa mifugo na mimea yao. Ni hali ambayo inaripotiwa kusababishwa na ukame ambao unawafanya wanyamapori kutoka mbugani kutafuta lishe na maji. Wakazi wa Kiambogo wanasema wamepoteza zaidi ya mbuzi na kondoo 20 katika kipindi cha wiki moja.
Ilikuja hapa iliua mbuzi tatu, na hata ikiua mbuzi sasa watoto na wanaamuka asubuhi wanaenda shule, watakuwa wanapitia wapi?
Hapa watoto wanatoka saa 12 kwenda shule. Sasa chui kama atakuwa anatokea saa hizo, watu wataenda, ama chui ndio ameachiliwa alinde curfew? Kwa hivyo watu watuambie. Kwa hivyo sisi hatujui hiyo mambo. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba serikali ije na icompensate huyu mama.
Shida tunayo, serikali iko na hatuna usaidizi tumepata hata kidogo. Sasa tukiomba serikali tusaidie, kunaye watu ambao wa hii KWS na hawajakuja kutusaidia. Sasa tukipigia watu wakipiga simu hawasaidiki.
Niliwapigia tangia asubuhi mwendo wa saa 12, na vile niliwapigia hakuna yeyote alinijibu. Walikuwa wananiambia nigoje, nigoje, nigoje. Wengine wakaniambia wako kwenye mkutano, wengine kupigia hata chifu wa area hii aliniambia nichukue hatua niende mpaka Longonot.